Tupungiane mikono namna hii kwamba amani inatawala Ngorongoro. Hakuna mtu kuondoka kwenye nyumba yake, hakuna mtu kuzuiwa kutembea, hakuna mtu kunyimwa matibabu, hakuna mtu kunyimwa huduma ya afya. Shule tunakwenda, kila jambo la haki ya binadamu tunalipata. Samia oye! Mheshimiwa Waziri, hapa watu wanauliza hiyo GN, hiyo GN, hiyo GN. Nilivyomwelewa mimi, mamlaka yangu ni kuwaelewa viongozi wangu kwa ujumbe aliobeba wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Maana yake hiyo GN imesimamishwa,
Etegelaki enapa etujutoki.
na ndio maana hautahamishwa kwenye kijiji, hautahamishwa kwenye nyumba yako, na zile huduma muhimu ambazo zilikuwa zimezuiwa, maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi na mwenyekiti wa chama, zirudishwe haraka iwezekanavyo.
Ore siake nkulie matejo lang. Ndio.
Na ndio maana Mheshimiwa William Lukuvi amempa maelekezo mkurugenzi wa hifadhi ya Ngorongoro, kama ni choo na ile pampu ya maji yote, kazi yangu mimi ndio kibarua changu, asipotekeleza napiga nyundo. Tumeelewana eh? Lakini pia Mheshimiwa William Lukuvi katoa maelekezo ya Daktari Samia ya kwamba hata ule muda wa kufungiwa saa 10 na kuzuiwa kupita getini, muda uongezwe mpaka saa 12:30. Sasa la mwisho ambalo mimi nimeelewa vizuri, wako vijana wadogo zetu, watoto wetu, wakati wa kuandikishwa walikuwa hawajafikisha miaka 18. Wakipita pale getini hawana kitambulisho, wananyanyasika na kusumbuliwa kama vile hawaendi nyumbani. Ombi langu, Mheshimiwa Waziri amemwelekeza mkurugenzi, yanafunguliwa madawati ya kuandikisha watu wa kupiga kura kwenye serikali za mitaa. Tutumie fursa hiyo kujiandikisha wote, na vijana wetu waliofikisha miaka 18 wafanye nini? Tupate viongozi wazuri wa serikali za vijiji, lakini pia watoto wetu watumie vitambulisho hivyo kupata haki zao za msingi. Tusipofanya hivyo, tunaweza kukaribisha wageni wakatuvuruga. Hapa nyinyi wote ni wazawa, ndio maana kuna amani. Wangekuja watu wageni, wangetaka chokochoko zifanye nini? Kwa sababu wapo wanaonufaika na migogoro. Migogoro ikiwa mikubwa ndio unakula hela. Wewe unapigania haki yako, kuna mtu naye anafanya nini? Anaishi huko. Ikitaka kuisha mgogoro anaanzisha jambo. Ndio maana waziri amemalizia kwa kusema tusirubuniwe tena na watu wengine.
Ngorongoro oye! Samia hoye! Rais Samia hoye!
Samia hoye!
Kata 11 zote, vijiji 25 na vitongoji 96 vyote lazima vishiriki uchaguzi. Mipaka ya vijiji hivi ibaki kama ilivyokuwa ili wananchi washiriki uchaguzi kama wanavyoshiriki watu wa mikoa mingine. La pili, haya mlioongea ni mengi na mmeandika muda mrefu sana, mmesemezana sana. Kwa upendo wake Mheshimiwa Rais amekuwa na tabia ya kukutana na baadhi ya makundi. Hivi karibuni amekutana na machifu kule Dar es Salaam, nao walikuwa na hoja zenu kama nyinyi, Imempendeza sasa kunituma niwaambie kwamba sasa ameamua kukutana na jamii hii ya Ngorongoro ili aje asikilize, kumwambie moja kwa moja, kwa sababu huku kuandika mmeandika muda mrefu, sasa anataka mwende mkazungumze naye moja kwa moja.
Enguna taa nji nkaik amu noto tedukuya rais lenkop ang.
La nne muhimu zaidi, hataki kusikia kabisa kwamba huduma za msingi za wananchi wanaoishi Ngorongoro zimesitishwa kwa namna yoyote ile.
Meyieu nening orais lang kabisa ajo etomitioko intae injili arashu sipitali. Nenkuna sii ake nji nkaik enoshoko makofi amu etaasa esidai oleng.
Lakini la tano, dogo sana, watu wa Ngorongoro na askari mnao wajibu wa kulinda watu humu ndani, mifugo yao, lakini wanyama wa porini. Mnapokwenda kufanya upekuzi kwenye nyumba za hawa maskini, fanyeni kwa heshima, msivunje utu wa binadamu. Nasikia mnakwenda huko mnafanya upekuzi ambao hauzingatii maadili ya watu.
Entoi taa makofi amu etii lelo sikarini pemitoki aponu aar intae toonkang'itie.
Kwa hiyo mnapofanya mambo hayo, kwanza mtambue huko ndani bado Mheshimiwa Rais anawatambua viongozi wa vijiji. Msiende huko bila kufuata utaratibu. Kuna viongozi wa vijiji washirikisheni, kuna viongozi wa mila washirikisheni. Kila mnapokwenda kufanya shughuli zenu huko kwenye vijiji, mtambue bado viongozi wa vijiji wapo na wa vitongoji wapo, na bado tunawachagua tena. Hawa ni viongozi sawa kabisa, ndio wanaomsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuendesha nchi hii. Hawa ni viongozi wanaoongoza Ngorongoro.
Etejo taa eanyita ilarikok, eanyita ilarikok lormaasai
Ngorongoro oye! Nataka nimalize kwa kuamini mmenielewa, lakini viongozi wenzangu wa serikali wa mkoa wa Arusha wamenielewa namna ya kusimamia maelekezo haya, lakini yako mengine madogo madogo ambayo mnazungumza hapa, kujenga nyumba ya asili, kufanya nini. Naibu waziri yupo hapa, sisi tukiondoka urudi hapa uzungumze na watu wako, kwa nini wanawazuia kuboresha nyumba zao za asili kule kwenye vijiji vyao? Kwa nini?
Etejo duo ntae enteshet inkajijik inyi asili. Samia oye!
Kwa nini? Kwa nini watu wanalala nje, wanataka kuboresha nyasi zilizotoboka ili wasinyeshewe mvua, halafu wanazuiliwa? Kwa nini?
Enookita Samia Samia oye! Samia oye!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.